Na mtazamaji wa Ayo TV, huyu aliyeko mbele yetu ni Esha Buheti, mpishi huyu maarufu kabisa, na tunazungumza naye akiwa ni miongoni mwa watu pia walioshiriki leo kwenye Bakers Dinner Gala, akiwa ni mwanafunzi aliyefundishwa upishi wa keki kutumia maumbo tofauti tofauti likiwemo umbo la mtu. Karibu kumsikia Esha. Kwenye upande huo wa Diamond, sio mwanafamilia sana kwako, yaani nikimaanisha sio mtu wa karibu sana na kwenye shughuli zake nyingi. Unahisi pia itatengeneza ukaribu wako wewe na yeye, labda hata kwenye kushiriki kwenye matukio yake, kupata tenda za shughuli zake?
Video nikiongelea ile ukweli kabisa, ukisema sio mwanafamilia utakuwa unakosea. Ukiniuliza hela ya Ali na hela ya Diamond, umekula sana hela ya nani? Mimi nitakujibu ni ya Diamond na mpaka utashangaa. Yes, kwa sababu Ali tulikuwa tunaishi kama kindugu. Diamond ni kama mteja wangu. Kwa hiyo yani nimekula hela yake, nisiwe mnafiki.
Kwa kifupi ni kwamba Alikiba unafanya kazi za bure, kwa Diamond unalipwa.
Si kazi za bure, unajua kuna ile kindugu. Umeelewa eh? Si kazi ya bure. Kuna ile kindugu kwa sababu wewe tayari umeshakuwa, let's say sasa hivi Kabwili, unajua Kabwili ni mdogo wangu. Leo Kabwili anasema natamani kula wali kuku. Utamchaji? Ameshakuja hapo nyumbani utamchaji? Kwa hiyo unapika kama familia. Lakini when it comes kwa Nasibu, yeye anakuambia sasa labda tunataka chakula cha watu kadhaa, hela hii hapa. Au mama pale anakujaga mwezi wa Ramadhani tunataka iftari au Esma hivyo.
Mara ngapi umemfanya shughuli za Diamond?
Birthday ya Tanasha na mama Dangote, then nikafanya Wasafi biriani and na mwezi wa Ramadhani huwa wanachukuaga sana chakula kwangu sana.
Kiwango cha chini kabisa ambacho uliwahi kulipwa ilikuwa ni bei gani na Diamond?
Hakuwahi kunipa kiwango cha chini kwa sababu hivi akija kununua kama zile iftari nini akiwa wanapeleka kule inakuwa ni chakula cha kawaida, lakini kwa ile event yake ilikuwa hela nyingi. Yeah.
Milioni kama ngapi hivi?
Haka sisemi. Siwezi sema, ila watu si walikuwa wengi. Kwa hiyo kulisha watu wengi, afu yule pale hana longolongo, ukimwambia shilingi fulani ikaletwa kweli. Yeah.
Hapa iende ili isiende kuleka maswali na utata kwa Alikiba inakuwaje? Yaani akikwambia Ramadhani kufuturu unapeleka tu futari na kwa ni familia kwamba no malipo no ni.
Yaani unajua Vido, sijui ilinitokea nini, lakini Ali nilikuwa naona yani kama yani mdogo wangu kabisa ambaye nimezaliwa naye tumbo moja. Kwa mimi siwezi kufanya kitu yani ile kwa kutaka, though kuna wakati nilikuwa natamani anisupport especially kwenye kipindi chao cha harusi. Yani nilikuwa nategemea zile vyakula buffet zile labda nitapewa mimi, umeelewa eh? Lakini unajikuta haupewi. Unasema sawa, labda kwa sababu ni Ali na Abdu, labda Zabibu akiolewa watanifikiria. Kwa hiyo yani ikawa inaenda, lakini mwisho wa siku nikasema anyway, labda wana reason yao. So mimi bado nita play part kama familia. Sasa wewe hawezi mdogo wako, narudia tena, anakuja anakuambia ana njaa au ametamani kitu, tena wewe uanze kupika. Yaani mimi moyo wangu uko hivyo. Nikimpenda mtu yani kama nikimchukulia ni ndugu yangu, basi nitamchukulia ndugu yangu kabisa tumbo moja.
Chaji hata material.
Ila mara ya mwisho alipokuja kula alinilipa.
Mwezi gani?
Hata sikumbuki, kwa mwaka juzi sijui 2019. Aliniambia Amina ameniambia wewe unalalamika sana siji kula, ndio nimekuja sasa. Nikamwambia kwa hiyo umekuja kwa sababu mke wako kalalamika eh. Sasa hamna la kuzingua bwana. Akaja pale akala. Yeah.
Okay, lakini huna kinyongo nayo kwamba pamoja na kwamba umejitoa lakini hakupi baadhi ya shughuli kuzifanya ambazo zingekupa wewe fedha. Yaani huna kinyongo nayo.
Yaani Vido, mimi Ali ameniblock. Yaani Vido, mimi Ali ameniblock.
Huna kinyongo nayo. Instagram.
Baada ya kuposti tu ile issue ya kuniomba msamaha, nikamfuata WhatsApp. Nikamwambia nimeona, lakini kama na mimi kuna kitu nimekukwaza naomba unisamee. Akasoma hapo hapo akaniblock. Baada ya kublokiwa still hatoki mdomoni kwangu. Ndio maana nakwambia mimi nikimpenda mtu kama familia namchukulia hivyo, kwa sababu familia hamwezi kupatana siku zote. Mnapatana, mnagombana, mambo yanaenda sawa hivyo. Lakini sina kinyongo naye. Yaani sina, sijawahi, na hata nikisema nijaribu aidha kwa kupandikizwa au kwa kujipandikiza, I can't. Sijui kuna bondi gani, sijui.
Lakini Amina mke wake si unaongea naye, unachati naye?
Vibaya mno.
Kwa nini hujamuuliza mbona mmeo kaniblock?
Yule nilimuuliza akaniambia hata mimi sijui. Yeah.
Mama je, mama yake?
Hapana, unajua mambo mengine sio lazima mpaka yafike kwa mama.
Dada zake akina Abdu, kina Zabibu.
Sikuwauliza, nilimuuliza mkewe.
Yeye mwenyewe kumpigia simu, mbona umenitia block?
Sasa mtu kama kakublock anamaanisha nini? Hakuhitaji. Ya, sasa bado unapiga simu ili ugundue nini? Utukanwe au uanze kufokewa? Au unajiongeza, unampa muda. Ni mdogo wangu, still ni mdogo wangu. Kama siku itampendeza atani unblock sawa. Lakini mimi sikuona sababu yeye kuniblock.
Hata yale maneno mnahisi ya kumta hivi kakaangu, lakini mimi nafanya, yeye athamini kama mbona anipi shughuli zake, huoni kama ndo alimkwaza?
Sikuwahi kuiongeleaga hiyo. I think leo ndo mara yangu ya kwanza kuongea. Umeelewa? Yaani kama niliongea sikuifungua hivi. Na mara nyingi wakiniuliza huwa naongea kwamba ni mimi ndo nilichagua kumsupport Ali, sio kwamba Ali alichagua kunisupport mimi. Sijui unanielewa hiyo? Mimi ni fan wa Millard Ayo, simforce yeye kuwa fan wangu mimi. Yaani kwamba Millard Ayo mimi naangalia, nasoma magazeti, sijui nasoma hivi hivi, Millard you have to support me. Hell no. Sasa ndio kitu ambacho nilikuwa najaribu kuwafafanulia Watanzania waelewe, lakini bado inakuja watu, unajua Wabongo sijui tumeumbwaje katika ile hali ya ujamaa, sijui ni vipi. Kwa hiyo hapana, haiwezekani, unaonekana unajipendekeza, sijui hivi na hivi hivi. Mimi natukanwa Vido. Mimi napitia mambo mengi sana baada ya issue. Lakini mwisho wa siku funika kombe mwanadamu.
Unatukana kina nani hao?
Wewe usomagi comment kwangu eh? Yaani mpaka sasa hivi naogopa kupost hata akitoa nyimbo, akitoa kitu, hata kama natamani kuposti siposti. Kwa sababu mimi pia ni binadamu na watoto na moyo. Yeah.
Sawa. Anything you have kuambia Watanzania?
Jamani, tusiwe wepesi wa kuridhika, kwa sababu kama mimi hapa leo hii nilikuwa najiona niko full package, lakini kumbe vitu vingi nilikuwa sivijui. Lakini kupitia hili nimejifunza vitu vingi. Yaani unapojiona umefika, jua kuna mwendo mbele yako. Yes.
Asante sana.
Karibu Vido.